Huu ni ujumbe wa Mtumishi Maria Elisha wa Heartdwellers Ghana uliochapishwa tarehe 11 Novemba mwaka 2022 na kutafsiriwa na wahudumu wa Heartdwellers Swahili. Mtumishi Maria Elisha alianza kwa kusema, mara baada ya kupokea ujumbe huo, adui alianza kwa ukali sana. Uwanja wa vita upo akilini, naye anasimama kutushtaki mchana na usiku kama inavyosema katika maandiko. Ufunuo 12:10-11. Kisha nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuja wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa ajili ya mshtaki wa ndugu zetu ambaye aliwashtaki mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Imetupwa chini, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, na hawakupenda maisha yao hata kufa. Nilipoanza kuomba na Fauzia katika juma kuhusu ndoa yake, nilianza kupata nguvu na ujasiri mwingi kutokana na nyakati zetu za pamoja. Kuna siku nilikata tamaa sana na alikuwa anapitia, lakini maombi yetu yakawa chanzo cha nguvu ya kutuinua sote wawili. Na nilipoanza kumfundisha jinsi ya kuomba kupitia maandiko na kuchukua ahadi ya Mungu kama maneno ya rema na matamko ambayo angeweza kufanya katika maombi yake ya kibinafsi. Nilitambua mambo haya yote ambayo Yesu alinifundisha miaka mingi iliyopita. Nilijua hili. Je, nilikuwa ninayatekeleza? Niliona natakiwa nirudi kwenye mambo ya msingi tena, maana adui alikuwa ana siku ya uwanjani akilini mwangu, hasa katika ndoa hii, kwani mara kwa mara alikuwa akimshutumu Derrick usiku na mchana kwangu. Majaribu yangu yalikuwa hukumuni, kukasirika, kutokuwa na subira, chuki, kukosoa, kutafuta makosa, kutia shaka, kutoaminiana, kutoamini na hata kuogopa siku zijazo, kukata tamaa kabla hata hatujaanza, si kwa sababu ya jambo lolote ambalo amefanya, lakini kwa sababu ya vita vya mara kwa mara katika akili yangu. Nilichoka sana kwa sababu nilijua hataacha. Kwa hiyo adui anaweza kuujaribu mwili wako au kutupa majaribu moyoni mwako. Shetani haachi kushutumu na hataacha kutujaribu, lakini anangoja na kuja na shambulio lingine hadi atuchoshe, hadi tukubali majaribu ambayo ni uongo yanayoficha matamanio yetu ya ubinafsi yaliyogubikwa na hisia ya uongo ya amani na furaha anayotoa adui ikiwa ungesujudia majaribu yake. Niligundua nilihitaji kurejea na kuanza kweli kupambana na mawazo haya na kushika kila wazo mateka kwa utii wa Yesu Kristo, wa neno lake, kwa ahadi ambazo amenipa na kwa ukweli. Mara nyingi kama Wakristo tunataka Bwana atukomboe kutoka kwa uovu mara moja, na anakuja na ukombozi, lakini wakati mwingine anataka tupigane kwa imani. Vita ni vyake na ameshinda, lakini inahitaji imani kupigana, kuamini hivyo na kutokubali mapendekezo na majaribu ya shetani hata akiendelea baada ya maombi. Usikate tamaa.
Sisi sote tutashinda majaribu haya mbalimbali kwa usaidizi wa Bwana na mara moja kutangaza ahadi yake na neno lake. Kwa hivyo, mwendelezo wa kitabu hiki hapa kuna maombi unayoweza kuomba na ahadi za kimaandiko unazoweza kuzingatia ikiwa unajaribiwa. Kwa hivyo hii ni maombi unaweza kuomba kwa Mungu. Bwana, nisaidie kuwa hodari na katika akili na roho yangu ili nisianguke katika mitego yoyote ya adui. Usiniruhusu niingizwe katika majaribu, bali uniokoe na yule mwovu na mipango yake ya anguko langu. Eneo ninalojali sana ni taja eneo lolote ambalo unaweza kujaribiwa. Katika jina la Yesu inavunja jaribu lolote lililo juu yangu. Niweke kuwa na nguvu na uwezo wa kupinga chochote ambacho kingenijaribu kutoka kwa yote ulio nayo kwa ajili yangu. Ninaomba nisiwe na mawazo ya siri ambapo ninaburudisha tamaa zisizo za kimungu, kufanya au kusema kitu ambacho sistahili kusema. Ninaomba nisiwe na maisha ya siri ambapo ninafanya mambo ambayo ningeona aibu kuwaona wengine. Sitaki kuwa na ushirika na matendo yasiyozaa ya giza. Nisaidie badala yake kuwafichua. Waefeso 5:11. Ifanyie miguu yangu njia zilizonyoka. Waebrania 12:13. Usimruhusu adui aingie kwenye upande wangu wa upofu na kunishangaza. Najua wewe si wa machafuko bali wa amani. Wakorintho wa kwanza 14:33. Nisaidie nisiingie kwenye mkanganyiko wowote kuhusu hili. Nisaidie kulificha neno lako moyoni mwangu ili nione waziwazi na nisikutende dhambi kwa njia yoyote ile. Zaburi 119 mstari wa 11. Kwa uwezo wa Roho wako ndani yangu, sitaruhusu dhambi itawale ndani yangu au kunivuta niitii tamaa yake. Warumi 6:12. Asante Bwana kwa kuwa wewe ukaribu na wote wakuitao na utawatimizia matakwa yao wakuchao. Asante kwamba unanisikia kilio changu na utaniokoa kutoka kwa udhaifu wowote ambao unaweza kuniondoa kutoka kwa yote ulio nayo kwa ajili yangu. Zaburi 145:18-19. Asante kwa kuwa unajua jinsi kuwaokoa watauwa na majaribu. Petero wa pili 2:9. Asante kwa kuwa utaniokoa na majaribu yote na kuyaweka mbali nami. Hapa haya ni maandiko ambayo unaweza kutumia kama ahadi za Mungu kwako kutangaza. Na adui anapokuja na kushambulia akili yako, unaweza kutumia hili kama moja ya kutupa mawazo yake na kufanya utii kwa ahadi ya Bwana na neno lake. Heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa maana akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Yakobo 1:12. Kwa hiyo majaribu yanapokuja kushambulia akili yako, moyo wako au hata mwili wako, unaweza kutumia maandiko haya kutangaza ahadi hizi. Ninakushukuru Bwana kwamba unanipa neema ya kustahamili jaribu hili. Ninakataa mapendekezo ya adui Na ninashikilia taji ya uzima ulioniahidi. Nitashinda. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Lakini Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, bali pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili. Wakorintho wa kwanza 10:13. Bwana, nashukuru kwamba jaribu hili halitanipata. Nashukuru kwamba hutanipa zaidi ya niwezavyo kustahimili. Ninakushukuru kwamba umefanya njia ya kutoroka. Nionyeshe njia ya kutokea, Bwana, kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Na tuwekwe kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yetu, yeye alitustahimili msalabani na kuidharau aibu, ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Waibrania 12:1-4. Bwana, ninaweka kando dhambi ya taja jina ambayo hunitega kwa urahisi. Asante kwa kunipa neema ya kukimbia mbio kwa uvumilivu. Ninakutazama wewe Yesu, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yangu. Tafadhali nisaidie kushinda jaribu hili kwa furaha iliyowekwa mbele yangu. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkijua ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Yakobo 1:2-4. Ninakukemea Shetani. Najua imani yangu inajaribiwa, lakini ninaihesabu kuwa ni furaha, kwani Bwana huzaa saburi ndani yangu. Ninafanywa kuwa mkamilifu na kamili bila kupungukiwa na chochote. Ninasimama kwenye ahadi hii kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atupe neema ya kukumbuka ahadi na tamko hili Shetani anapokuja kukujaribu katika mambo mbalimbali. Mungu akubariki familia. Hadi ujumbe unaofuata.